Habari, hii ni Wide Vision Entertainment. Karibu. Jioni ya siku moja, Richard alirudi nyumbani kutoka chuo. Alimkuta mama yake akiwa analia huku ameshika karatasi mkononi. Richard alimuuliza, "Mama, kuna nini? Mbona unalia?" Aliongea huku akimsogelea mama yake. Mama alishindwa kuongea. Alitupa ile karatasi chini na kuelekea chumbani kwake. Huku Richard aliokota ile karatasi na kuisoma. Hakuamini alichokiona. Ni karatasi ya talaka ambayo baba yake alimpa mama yake. Richard aliwaza cha kufanya. Anaiacha ile karatasi pale chini na kuelekea chumbani kwake. Alijilaza kitandani kwake huku akitazama juu. Nifanyaje? Kwa nini baba kafanya hivi? Kwa nini kamwacha mama? Ngoja kwanza, nahitaji kuongea na baba, alijisemea mwenyewe moyoni. Kisha haraka aliinuka na kuanza kuelekea mahala ambapo aliamini atamkuta baba yake. Punde alifika kwenye baa moja mjini ambako alimkuta baba yake akiwa anaburudika. Alisogea na kusimama mbele ya baba yake. Baba yake Mr. Donald alimuona. "Oh, Richard, inaonekana unachokuongea na mimi. Haya, kaa nikusikilize." Richard anakivuta kiti bila kuongea. Anajaribu kukaa, lakini kabla hajaketi, binti mmoja mrembo aitwaye Emilia anafika. "Sorry baby, nimechelewa," anaongea huku akimsogelea Mr. Donald. "Usijali, hata hivyo hujachelewa sana," Mr. Donald anajibu. Emilia anasogea na kumbusu shavuni Mr. Donald, baba mzazi wa Richard. Kisha anamtazama Richard ambaye bado hajakaa, anawatazama kwa mshangao na hasira juu. Emilia, huyu ni kijana wangu anaitwa Richard. Richard, huyu ni Emilia, ni mama yako mdogo. Nashukuru kukufahamu mwanangu. Emilia anacheka kwa dharau, huku Richard anaonekana kujawa na hasira, huku mdomo ukiwa unatetemeka. Anajizuia asifanye kitu kibaya. Huyu ni kijana wetu wa kwanza, nimezaa mimi na yule bi kikongwe wa nyumbani. Unajua, ukiwa na pesa inataka matumizi, siwezi nikatumia na ile kikongwe. Nahitaji mtoto mbichi kama wewe ili nionjee maisha. Maneno ya Mr. Donald yanamfanya Richard akose nguvu, anakosa cha kufanya, anaamua kuondoka ili awaache waendelee na starehe zao. Richard anarudi nyumbani na kumfuata mama chumbani kwake. Anajaribu kuongea naye na kumpa moyo kwa mama asikate tamaa. Mama anamuelewa, kisha Richard anaelekea chumbani kwake. Mr. Donald anaendelea kuponda mali na warembo. Kauli ya ponda mali kufa kwaja ilimfanya ajiachie vilivyo, mpaka kila mmoja alimfahamu mjini. Huku Richard na mama yake walianza kupitia maisha magumu sana, hawakuwa na chakula, hivyo limlazimu Richard kuacha chuo na kuingia mtaani Ajili ya kutafuta pesa kwa ajili ya chakula cha familia. Haikuwa rahisi mwanzoni, haikuwa rahisi kupata kazi, lakini Mungu alimsaidia akapata kazi ya usiboi katika jumba la tajiri mmoja mjini. Tajiri alikuwa na utaratibu wa kugawa chakula kwa wafanyakazi wake, lakini hakuwahi kumuona Richard akila. Hivyo alijaribu kumfuatilia ili ajue chakula huwa anakifanyaje, lakini alimwona Richard anakiweka chakula chake kwenye mfuko, kisha alikusanya na vyakula vya walinzi pamoja na wafanyakazi wengine walivyobakiza na kuviweka pia kwenye mfuko wake, kisha aliendelea na kazi zake. Muda wa jioni, tajiri alimfuata Richard mpaka kwake, kisha alimuona alipofika nyumbani, alikichukua kile chakula kwenye mfuko na kuwapa na kumpa mama yake. Mama aliweka kwenye sahani, wakaketi pamoja na wadogo zake wakaanza kula huku wakipiga soga kwa furaha. Siku iliyofuata tajiri alimuita Richard baada ya chakula kuiva. Alimkabidhi hotpot kubwa iliyojaa chakula na kumwambia, hiki ni chakula chako, alafu kila siku utakuwa unachukua chakula hapa. Cha kufanya ni kuja na hili hotpot tu. Alafu kingine, nimekuongezea mshahara na sasa hivi nakupa nusu ya mshahara wako. Maneno ya tajiri yanampa simanzi ya furaha, machozi yanamtoka, anamshukuru sana tajiri. Kisha aliondoka kuendelea na kazi yake. Jioni anawapelekea familia yake chakula kingi na cha kutosha kilichohifadhiwa vizuri kwenye hotpot. Mama pamoja na wadogo zake wanakula kwa furaha sana. Taratibu maisha yao yanabadilika. Richard anapokea mshahara wa miezi kadhaa, anaamua kumfungulia mama yake genge, na baada ya muda mambo yanazidi kuwa mazuri kwenye familia yao na maisha yao yanakuwa ya kawaida sasa. Wahenga wanasema nyakati nzuri huwa hazidumu. Mr. Ronald anamaliza pesa zote. Warembo na marafiki ambao walitumia nao pesa wote wanamkimbia, anajikuta hana kitu, hana pakula wala pakulala, anakuwa ombaomba mtaani. Lakini anamkumbuka mkewe, anaamua kurudi nyumbani. Anafika na kugonga mlango kwa muda, kisha Richard anafungua na kumkuta baba yake amesimama anamtazama. Richard baada ya kumwona baba yake anaufunga mlango bila kuongea kitu na kumwacha Mr. Donald akiwa nje. Donald anakuwa mnyonge, anageuka na kutaka kuondoka, lakini mara punde mlango unafunguliwa tena na mkewe. Donald anageuka na kumkuta mkewe akiwa amependeza sana. Wow, ni wewe Mary, umependeza sana, anaongea Mr. Ronald. Ni mimi? Hivi pesa zimeisha? Anauliza Mary, mke wa Mr. Donald. Mary, mke wangu, naomba unisamehe, najua nilikukosea na nimeikosea familia yangu, naombeni mnisamehe, anaongea Mr. Donald kwa huruma. Mary anamtazama Mr. Ronald kwa dharau kidogo.
Ronald, nimekuuliza pesa zako za mafao zimeisha? Mr. Ronald kwa upole huku akiwa ameinamisha uso chini ili asimuone mkewe. Ndiyo, zimeisha. Sina pesa, watu wote wamenikimbia, sina pakula wala pakulala. Nisamehe mke wangu. Yeye anamtazama mume wake kwa huruma sasa. Roho ya binadamu inamjia. Kama huna pesa hata kidogo, ingia ndani, nimekusamehe, anajibu Mary na kumshtua Mr. Ronald. Mary, kweli? Anauliza kwa mshangao. Ndiyo, ingia. Ronald taratibu anaingia ndani huku akiwa na uoga. Anakutana na uso wa hasira wa Richard. Mama, ni nini hii? Anauliza Richard huku akimwonyeshea baba yake. Mr. Ronald anajaribu kuomba msamaha, mwanangu, naomba. Lakini kabla hajamaliza, Mary anamstopisha. Shh, Ronald, niachie mimi. Mama anamsogelea Richard. Richard, hivi umemtazama baba yako vizuri? Ameshazeeka sana, hapo alipo hana pakula wala pakulala, na ukimwacha aondoke anaenda kuwa ombaomba mtaani. Mama anaongea. Sijali, mbona yeye alituacha na tukaishi mpaka sasa. Richard anajibu kwa kujiamini sana. Ngoja sasa nikwambie, sisi ndio tutakaozalilika, tutaonekana tuna roho mbaya, alafu pia makosa aliyofanya hayamfanyi asiwe baba yako. Huyu atabaki kuwa baba yako, na hakika hata haya maisha anayoishi sasa Mungu ametupa ni kwa sababu ya kumfundisha yeye na sisi pia, hivyo tumpe nafasi. Hauna cha kupoteza ukimsamehe. Maneno ya mama yanamfanya Richard anakuwa mpole, anamsogelea baba yake na kumkumbatia, kisha familia nzima inajumuika kwa pamoja.
Unaona, pesa inaweza kumbadilisha mtu, lakini angalia, pesa isikufanye ukawasahau watu wanaokupenda kwa ajili ya watu unaowatamani.